Subscribe Mwananchi Digital.
Hii ni Mwananchi Digital, hii ni exclusive interview na msanii wa hip hop Wakazi. Wakazi hivi karibuni ameamua kuchukua kadi katika chama cha ACT Wazalendo. Nini ambacho kimemsukuma hasa kujiingiza kwenye ishu za siasa? Tupo naye hapa. Mimi ni Elizabeth Joakim, sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Harriet Makweta. Wakazi,
Yes.
ni aje ni aje baba?
Salama kabisa.
Za siku nyingi umekaa kimya, hatukusikii.
Ah bwana, corona ilikuwa inasumbua kidogo na mimi ni mtu muoga pia.
Kwa hiyo unaogopa corona.
Sababu nilikuwa siogopi mimi peke yangu, sababu mimi nikiondoka na corona, watu wengi ambao wananitegemea itakuwa shida sana kwao. So, yep, corona.
Okay. Wakazi, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea kabla ya corona.
Ndio.
Tangu mara ya mwisho mwaka 2018 umetoa album. Ni nini ambacho kimekufanya umekuwa kimya sana mpaka sasa hivi?
Kikubwa zaidi ni kwamba baada ya kuwa nimetoa ile album ilifanya sana vizuri sokoni. Na ninaposema sokoni ni kwenye platform za ki digitali ambapo nimekuwa na user na nakala vile vile hard copies zimekuwa zinauzika, imekuwa ina trend na nikapata opportunity ya kufanya performances mbalimbali including the live. Kwanza siku ya uzinduzi yenyewe ile ya March 2018 nilifanya live performance pale. So hivyo vitu vikanisababisha nikawa niko sana very active, unaona, and then nikaacha kuwa natoa muziki ambao husiani na album, nikawa natoa muziki ambao inahusiana na album tu. So since nimeachia album nikawa natoa single. Album kabla haijatoka tulitoa hapa Wakazi tu na Bakora, and then after that tukatoa nini ile kwa nini, Trading Bars, Siri ya Mafanikio kila siku. So nikawa sifanyi vitu vipya zaidi ya vitu ambavyo vinahusiana na Kisimani tu. So katika hiyo miaka yote miwili kama sipati opportunity ya kufanya performance, basi nitakuwa nafanya nini? Natoa single kutoka kwenye zile album. Na bahati mbaya performances zingi, mbaya au nzuri, kwangu mimi ni nzuri kwa sababu ni kuonyesha ukuaji wa artist. Nilikuwa nakifanya performances ambazo za live zaidi kuliko ni zile ambazo ni za nani, ni za kwenye majukwaa ambayo hayapigi live. So zile za live sio kila mtu anaweza kuziona, kwa mara nyingi zimekuwa hazina kelele nyingi, sababu inabidi upende live music ili uweze kuhudhuria. So kufanya hivyo kukanisababisha nikawa niko kimya. And then mwaka huu mwanzoni actually sikuwa kimya. Nilipata fursa baada ya mwaka jana kuperform kwenye Castle Lights and Locks, mwaka huu nikapata fursa ya kuperform kwenye Sauti za Busara, lakini nilifanya show kadhaa hapa Dar es Salaam kama za warm up, and then nikaenda Sauti za Busara. Baada ya Busara ndio nikafanya nini? Nikawa kimya, na then ndio issue ya corona nayo ikaja, kwa kidogo vitu vikawa vimetulia until nime release wimbo ambao wenyewe na wa majonzi pia wa kimya wa Amka Twende, ambao ndo kama single ya mwisho kwenye ile album ya Kisima.
Sawa sawa, lakini tulivyozungumzia ukimya hatukumaanisha kwamba ulikuwa husikiki, lakini tulikuwa tumemaanisha kwamba hakukuwa na album nyingine.
Yeah. Yes.
Labda wakati huu ambapo labda corona imeingia na nini, kwa wewe kama msanii wa hip hop, labda ni challenges zipi ambazo umezipata au kwa wasanii wote kwa ujumla?
Yeah. Nimeathirika kwa namna nyingi sana, kiuchumi, kijamii. Ujue kukumbuka kwamba sisi ambao tunafanya muziki ni kwamba tunategemea sana mikusanyiko. Yaani ile watu inabidi waje watuone, kwa sababu sisi ndio bidhaa zenyewe na utumbuizaji wetu. Kwa hiyo swala la kwamba kuwa tunazuia mikusanyiko ambayo haina ulazima imeaffect sana sisi hata kipato wise. Na upande wa pili wa kipato, kwa sababu sisi kama brands tunapokuwa tunatumika ina make sense pale ambapo makampuni yakiwa yako active na yanataka tu kwenye kampeni zao tufanye nao kitu kwa pamoja. Sasa it's like kampuni nyingi zikasitisha, sababu unajua kukiwa hamna mkusanyiko wa watu, hakuna rasilimali watu, huwezi kuweza kuwapa kuwauzia sijui kampeni hii na kampeni ile, inakuwa ngumu sisi kutumika kama washawishi. Kwa hiyo hizi opportunities za kufanya brand influencing na corporate companies zenyewe ikapungua, madili yakaondoka. So kama ulikuwa huna deal before, inamaanisha unakuwa umekaa tu nyumbani.
Sawa.
Maybe kitu kimoja ambacho kilikuwa kimeongezeka ni ile streaming, kwa sababu watu wamekaa nyumbani wanasikiliza muziki zaidi, lakini vile vile hata kwenda studio kutoa kazi mpya na yenyewe ilikuwa ni tatizo. And then mimi kuonana na familia yangu ni tatizo. Kwa hiyo vitu vingi sana vilikuwa vimekuwa stuck based on kwamba ile issue ya corona ilikuwa imepunguza mizunguko ambayo ni necessary kwa ajili ya uchumi na necessary kwa ajili ya kujikuza kama brand na kujikuza kama mtu pia.
Wakati serikali imesharuhusu sasa vitu vyote viendelee, kwa upande wako ukiwa kama msanii wa hip hop, Watanzania wengi wanaamini kwamba kwa kipindi ambacho kulikuwa na hii corona na nini kwamba mlikuwa mko mmetulia.
Yeah. Yeah.
It means kwamba wanatarajia kuna madini mengi zaidi ambayo mlikuwa mmeyatengeneza. Katika hili wewe unazungumziaje?
Not necessarily. Kuna kwa upande mmoja ni ndio, kwa upande mwingine sio, kwa sababu sio kila mtu wakati ile inatokea, kuna watu walikuwa frustrated. Unaona, kwa hiyo inamaanisha unajua unakaa ndani, umezoea kuwa unazunguka, kukaa sehemu moja sio kitu kirahisi, na inaweza ika affect afya yako ya akili pia. Unaona, kwa hiyo kuna watu itakiwa, as for me kwa mfano Tengeneza routine ambayo ikanisababisha my psyche iweze kuwa intact, la sivyo unaweza ukadata. Kila siku umezoea kwamba unaamka asubuhi unaenda huku umeenda huku unarudi saa 7 za usiku, alafu kila siku unakaa kwenye koshi lile lile asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, hivyo. Sio kitu kirahisi nacho. Kwa hiyo kutengeneza ile pattern mpya ya maisha ilikuwa ni kitu cha muhimu sana. Wapo wasanii ambao walitake advantage, kuna mfano wale ambao wana home studio au wana studio ambazo ni zao, hazihitaji ile movement za watu wengi, mwingiliano wa watu wengi, unaona kama wana record label zao na management zao, wale walikuwa lazima walikuwa creative na kuja na vitu vingi vipya.
Mwingiliano wa watu.
Kuna wasanii wengine wamebahatika, kwa mfano katika kipindi hiki kuna application inaitwa TikTok.
Mm.
Watu ambao walikuwa na nyimbo zao zikafanikiwa kutrend kule, imewaongezea viewership, imeongezea listenership na downloadship, sababu nyimbo ikienda kule ikihiti inamaanisha na Insta, inaenda kufanya hivyo Insta na Twitter, unaona, na inakupa umaarufu zaidi wasanii. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii tumewapata wamekuwa maarufu sana katika kipindi hiki. Kwa mfano kuna upcoming artist anaitwa Kado Kitengo Tanzania. Ghafla kila mtu amemzingatia, wakati huu mwaka kama watatu wanne alikuwa anafanya freestyle watu hawamzingatii. Lakini since watu wengi walikuwa wanakaa sehemu moja, inawazingatia.
Mm. Mm.
Hususan wasanii hivi vile wanaofanya muziki wa live music, kwa sababu utumbuizaji umekuwa inabidi kwa streaming na kufanya live na band.
Mm.
Kwa hiyo muziki wa band umepata thamani kidogo saizi, kwa sababu kama unajua kupiga nani utapata opportunity kuitwa kwenye sehemu mbalimbali.
Yes.
So kuna watu wamenufaika hivyo, na hii itasababisha baadhi ya watu wataonekana bana, kumbe wakali bado wako vizuri. By the time nani fungulia mbwa inakuja, watakumbukwa pia, wataonekana kama wana nafasi katika jamii.
Mm. Mm.
So yes, kuna ambao watatoka na bidhaa za maana, lakini kuna wengine readjustment ile itahitajika ifanyike tena, sababu kuna watu hawajakaa sawa.
Mm. Upya. Mm. Sawa, lakini katika upande huo huo, tuambie una balance vipi maisha yako ya muziki na maisha yako binafsi, maisha mengine, kwa sababu maisha mengine lazima yaendelee.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni struggle kubwa sana kwa sababu kila kitu unachokifanya, unajua ukishakuwa brand, unajua unakuwa mwanamuziki lakini unakuwa chapa. Kuna watu wanafanya muziki wala hata sio chapa.
Mm.
Lakini ukigeuka kuwa chapa, yani brand, inamaanisha sasa lifestyle yako unaoishi iendane na ule muziki unaofanya.
Yeah.
Unaona, na hiyo chapa ambayo umeitengeneza. Kwa sasa that's really a struggle kwa sababu bidhaa zinakuwa mbili, wewe mwenyewe ni bidhaa, afu at the same time na nini bidhaa.
Mm.
Lakini vile vile kuna ile kwamba ukiondoka kazini unamaanisha umerudi nyumbani umekuwa wewe Webiro Wasira. Sasa ni changamoto sana jinsi gani uweze kubalance hivyo vyote viwili.
Mm.
Sometimes unajaribu kuhakikisha kwamba principles zako za maisha ya kawaida ziendane labda na principles ambazo unazi apply kwenye muziki unaofanya. Unaona, kwa mfano kwenye muziki kuna kitu kinaitwa shock value au hizi unaona maarufu almaarufu kama kiki. Unaona, mtu anaweza akafanya kiki ili iweze kumtengenezea chapa yake ipate attention, na ile attention imesha akitoa bidhaa, bidhaa iweze kuuzika. Lakini mtu kama mimi siwezi kufanya kiki kwa sababu na familia ambayo labda inanitegemea, mpaka sometimes kiki inahusisha kujivunjia heshima sometimes.
Yeah.
Sasa mimi hapa ni mtu ambaye nyumbani tu nawaheshimu wazazi na ninaheshimika katika familia na katika marafiki niliowajenga wote ni watu na heshima zao. Siwezi kufanya kitu cha kujivunjia heshima just because niuze bidhaa wakati hakuna mtaji mkubwa kama watu na watu ambao wananifuatilia mimi wananiangalia katika jicho la fulani hivi la namna tofauti. Kwa hiyo ni challenge. Kwa hiyo unakuta sometimes hata kama ningetaka kufanya kiki ili niongeze kimuziki, siwezi kwa sababu nikiangalia upande wa pili wanaonitazama au watu ambao nawa inspire hawanitarajii mimi nifanye kitu kama hicho.
Mm. Lakini Wakazi, kuna vitu ambavyo huwa vinakuwa vinakuja automatically.
Yeah.
Kwa mfano kama issue ya hivi karibuni ambayo tumesikia Nikki Mbishi sio kasema hivi kasema hivi.
Yes.
Vitu kama hivyo wewe unakuwa unavihandle vipi?
Hizi sasa hivyo kuviendo vivyo inatokana na jinsi ambavyo you carry yourself na una expectations za watu ambao wamekunani. First of all, kuna shutuma na tuhuma zikija, kuna je, ni kweli au ni uongo. Kama ni uongo unaweza ukaamua ukapotezea, kwa sababu mwisho wa siku ukweli ukija unafuta kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini kama ni za ukweli unapewa nafasi ya kujielezea na kujitetea pia. Sasa mara nyingi mimi hapa principles zangu nazoishi ni za uwazi sana. Mtu mkweli na uwazi, transparency na nini.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sipati changamoto ya mtu kunidoubt. Yaani mtu mmoja akitokea akanisema vibaya, kuna kama sita ambao watampinga kwamba bana hiyo sio kweli, kwa sababu huyu jamaa anaishi na kila mtu kwa namna fulani.
Mhm.
Sasa hiyo kidogo huwa inakuwa inanisaidia mimi kwa sababu sihitaji kujitetea sana. As far as yeye kwa mfano akisema kitu negative na nini, na uwezo wa kuja kurebuttal na kumwambia mbona iko hivi hivi na hivi, sababu kuna watu wengi sana wanafanya vitu kimiemko.
Mm.
Unaona, yani anapata frustration na vitu vyake binafsi and then ana project ile fear yake, ana project zile shortcomings zake kwako wewe, unaona, just because maybe muda huo huo unafanya vizuri zaidi au unaonekana unafanya vizuri. Sababu kuna kufanya vizuri na kuonekana unafanya vizuri. Na sisi sometimes tunatengenezeana chuki kwa sababu ya perception, mtazamo kama huyu jamaa anafanya vizuri kwa watu wanakuchukia, wakati hata ufanye vizuri.
Okay.
Unaona? Alafu sometimes tunatengeneza uadui kwa kuwa tu umeshindwa kumwambia mtu Kitu fulani bana, hapo umefanyaje au hapo ilikuwaje, nikakuelezea ukajua ah, kumbe hivyo sawa.
Mhm.
Lakini mtu anayetengeneza chuki, anatengeneza husda na nini just because kahisi unafanya vizuri, alafu anahisi kama yeye anatakiwa afanye vizuri au vizuri zaidi yako, au wewe ni tishio kwake.
Au kahisi kwamba wewe ni tishio kwake.
Pia watu wanatengeneza fitna na nini, zinakuwa mieyusho. So mara nyingi hiyo na yenyewe how you want to be carried, kama unavyosema lifestyle yako. Mimi as a brand yangu sitaki saizi kulumbana na watu. Nimeshtukia kwamba huu mwaka wa 10 nafanya mziki, kuna watu wananiangalia, mimi napigiwa simu, naandikiwa message na wasanii wanataka niwasaidie. Sasa kama mimi nimeshaonekana kama ni mfano bora, siwezi kujibishana kitoto na kirahisi rahisi wepesi wakati kuna watu wananiangalia mimi kama mfano. Unaona, so I have to set a good example kama leader ili wale wa nyuma yangu wafuate njia ambayo iko sahihi. Kwa hiyo najaribu kukwepa malumbano yote ambayo hayana msingi, lakini ikibidi lazima nitoe statement kwamba iko hivi hivi na vile, ili watu sasa wapime maji na mafuta na unga.
Na unga, okay. Lakini katika hilo, wewe issue ya Nikki Mbishi unaizungumziaje?
Haujui hicho Nikki Mbishi jinsi ilivyokuwa imekuja hapa hivi karibuni, inasikitisha kwa sababu ilianza mwaka jana, ambapo tulikuwa wote kwenye mchakato wa mambo yale ya kampuni ya bia moja, ambapo tulipata opportunity tulifanya cypher and then ilikuwa tuwapeleke upcoming artists South Africa na vitu vingi na digital influencer. Sasa yeye alisaini mkataba wake, mimi msanii wangu, lakini ikatokea kutokuelewana kwa kitu kilitokea pale, ikasababisha yeye akajitoa kwenye huo mchakato. Mimi nikaendelea na mchakato mpaka mwisho. And then baadaye mimi nilitafutwa kwa ajili ya kufanya show sasa ya Dar es Salaam, na nikasuggest kwamba kuna watu hawa hawa na kwa hiyo nikamsuggest na yeye pia, na nikamwambia bwana, hawa watu ambao wanadili na hii ni tofauti na wale wa kule, tukienda nao sawa tutishe, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tumefanya kazi nzuri, tulifanya kanda maalum ilifanya vizuri sana. Unajua mimi na Nikki wote tunatokea Ukonga, alafu wote tuna asili ya mkoa wa Mara, kwa hiyo ile kanda maalum ilikuwa ina make sense. Alafu tukaja tukatoa Priceless kwenye album yake ambayo na yenyewe ilifanya vizuri sana 2019, 18, 19. So tungetoa album ya pamoja ambayo tulikuwa tunataka kuita kanda maalum pia, ingeongeza thamani yangu mimi na yeye kwa pamoja, na tungeweza kufanya tour, yale makampuni yangetudhamini na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana na napigania mimi na yeye tupate hiyo thamani. Kwa hiyo sasa yeye alivyohitilafiana na wale ikaleta uwalakini. And then ilivyokuja opportunity ya pili ya kuperform show ya Dar na kulikuwa kuna uwezekano akapata, angefanikiwa kufanya biashara yake vizuri, tungetisha, lakini sasa hakufanya hivyo. Sasa yeye baadaye akanishutumu mimi, lakini mimi kwa sababu niko na obligation na ile kampuni, sikuanza kuleta hizo negative PR kwenye kampuni, sikumjibu. Sasa amekuja amerudisha mwaka huu, akayasema hayo, lakini akawa release tena wimbo ambao akawa anamsema msanii mwenzetu tena PMC, sababu alipiga picha na Cassper Nyovest tulivyokuwa kuna huo mchakato wa South Africa.
Okay.
So ikaingilia mambo ya PMC, akajichanganya na mimi, watu sio wafikia naongelea mimi na nini. Sasa mimi sikutaka kuyaongelea, ila kwenye interview aliniongelea kwa vitu ambavyo havikuwa kweli. Kwa mimi nikasema sitotaka kuyakuza haya maneno. Unaona, sasa mimi intention zangu sitaki kumshusha yeye, kwa sababu na yeye ni mmoja wa wasanii wakali na mimi nataka ni hip hop ndio iinuliwe iwe juu. So nikasema kwamba nitaenda kwenye media ile ile tu kuliongelea ili basi, alafu nitaliweka wazi. Sasa pia akatoa mziki na mimi nikaonekana kama nashabikia wimbo mziki, akakasirika zaidi, lakini akaendelea kuongea mambo ambayo sio kweli. Kwa mimi nilienda tu nikasema na vitu viko hivi, kwa hiyo kuamini ili aamini, asiamini acha abaki hivyo hivyo. Lakini sitaki kuendeleza negativity ya kumuongelea kwa ubaya na nini, kwa sababu ni msanii mkali na mimi namtakia mema, namtakia mafanikio pia, kwa sababu nia yangu mimi ni kuona muziki wa hip hop unarudi kwenye heshima iliyokuwepo, iliyowekwa na kina Professor J kipindi kile, ilikuja kuwekwa na kina Solo Thang, kina FA, kina Ngwea, kina Juma Nature, ambapo ndio ulikuwa msanii sanaa, yani ile genre kubwa kuliko zote.
Kuliko zote.
Okay, Wakazi.
Yeah.
Ugumu wa wasanii wa hip hop kwenye issue hasa za michongo ni mkubwa.
Yeah.
Ukizingatia ushawahi kusema kwenye baadhi ya interview zako. Wewe ni nini hapa hasa ambacho unakifanya ili kuhakikisha maisha yako yanasonga?
Yeah, ujue issue ya michongo kama unavyosema tu, hip hop tulipoteza ile imani ya kwamba sisi tunaweza tukawa ni mziki wa biashara. Kumbuka mziki zamani ilikuwa ni hobbies tu hizi. Na ulianza mziki mama katika huu mziki wa kizazi kipya ni mziki wa hip hop. Enzi za kina Kwanza Unit na kina Sugu, unaona wanafanya. Sasa walikuwa wanafanya kama hobby, ikaenda ikaenda ikaenda, na walikuwa wanafanya Kiingereza na Kiswahili. And then ikaanza ulikuwa unafanya Kiingereza, kuja Kiingereza Kiswahili, alafu ukaanza kuja Kiswahili, kina Sali Jabli walianza kutafsiri nyimbo moja kwa moja. Sasa Sugu akaanza kurekodi, ukawa unapata attention kubwa sana sasa mtaani katika watu wa jamii ya kawaida. And then kina Professor J alikuja akafanya mapinduzi makubwa sana kipindi kile cha Chemsha Bongo. Tulikuwa tunaonekana ni uhuni, lakini Chemsha Bongo ilivyokuja kutoka Hard Blasters ikasababisha watu wakaona kumbe kuna mambo ya msingi yanaweza kaongelewa, unaona. So ile movement ya Professor J na Sugu nini ile underground soul ikabadilisha nadharia na mziki kuanza kuwa biashara. Unaona, kwa sasa hilo swala likaleta uwezo wa sisi mziki kuwa mziki unafanyika na ni biashara. Hivyo kuja kwa biashara, waimbaji wakaanza kuja, Lady Jaydee, Stella Thomas, Unique Sisters, wote wakaanza kuwa wanakuja wengi, RC, unaona. Wakaanza kuwa taratibu wanaingia wanaingia wanaingia, wanafanya kazi na rappers, and then baadaye wakaja waka take over, waimbaji ndio wakawa wakubwa kuliko rappers. Unaona, lakini mwanzoni kule mote Juma Nature, sio nani, Prophet Fei, wale Juma J Mo, Soul Thing, wale ndio walikuwa wasanii wakubwa na ndio biashara ilikuwa kwao. Hivyo kuja kubadilika, biashara ikahamia kwa waimbaji, kwa hiyo inamaanisha sisi tukapoteza ile nafasi. Na sisi tulipopoteza nafasi, baada ya kuipigania kuirudisha nafasi, tukawa tunawachukia wale ambao wamechukua nafasi yetu. So unaona tatizo lilivyokuwa. Kwa hiyo tukawa tunawachukia, mara yakaanzisha majina ya Banapua, si nini, mambo mengi. So no respect kwa wao, lakini wao walienda na wakati, afu wakajaribu kuona jinsi gani tukajisogeza na kujiongeza. Sisi hatukujiongeza. And then muziki wetu ukaacha kuwa muziki ambao watu wanafanyia investment, unaona? Badala yake ukawa ni muziki ba jamaa anajua kuchana au na kushangilia tu. Ukifanya tamasha watu wanaoshangilia ni wa hip hop, lakini tamasha ukiweka tu watu wa hip hop kwenye line hapalijai. Kwa mpaka watu wajae ndio hip hop inashangiliwa, lakini hip hop haiwezi kujaza. You see what I mean? Kwa ile thamani ile ya kibiashara tulikuwa tumeipoteza katika ile mnyororo wa production wa uzalishaji. Sasa hicho tumeshindwa kukirudisha kutokana vile vile sasa ile ishaka watu vichwani hip hop ngumu, mara si hip hop haiuzi, unaona, mara hawa sio wahuni na nini. Hizo nadharia zote zimejengwa na watu wengi tofauti, wengine tumezijenga wenyewe, zingine tumejengewa na watu kwa makusudi. Na sasa watu wanapokuwa wanarudisha hivyo nyuma, cha msingi cha kufanya ni nyinyi kujengeneza umoja, alafu na kuangalia njia gani mnaweza mkatumia, especially njia mbadala za kurudisha ile thamani ya hip hop kuwa kitu cha biashara. Sasa sisi umoja hatuna, unaona. Alafu kumbuka hip hop imeevolve. Kuna siku hizi hadi kuna muziki unaitwa trap ambao umezaliwa na hip hop rap, unaona, inaitwa trap. Mtu akiimba trap hiyo ya kisasa kuendana na wakati, au wanaofanya traditional hip hop wanamsema. Kwa hiyo kuna hamna umoja. Alafu kuna generational animosity. Watu ambao walianza mwanzoni ambao walikuwa wao wanafanya muziki lakini hauingizi hela, wakaja watu wakapata hela, wale kama vile wako bitter kwa hawa katikati. And then hawa walikuja kwa sababu wao kusaidiwa na wale, na wao hawajasaidia waliofuata. Vizazi hivi kina Joh Makini nani nani hivi. Kwa hiyo it's like hawa nao wako juu sasa hivi, hawakumbuki hawa waliowatangulia. Unaona, na hawa hawakumbuki underground madogo. Afu dogo akiibuka anapata anawika saizi wale waliowikaga zamani, unaona, kuna kwa muda mrefu wanasema ah, nyie hamwezi, sisi wakali, sisi ndo tuliti. Kwa hiyo ile vicious cycle inaendelea. Kwa hiyo you have to break that vicious cycle, unaona. Alafu inabidi tu adapt mbinu za kibiashara, sababu muziki ni muziki, biashara ni biashara, na kuna biashara ya muziki. Kwa hiyo you have to use mbinu za biashara kuziapply kwenye muziki ili iwe biashara ya muziki, unaona. So now professionalism, unaona, branding, imaging, unaona, kuwa na msimamo, vitu kama hivyo si hatuna. Tunakuwa tunatoa muziki ambao hatuwekezi, alafu tunatarajia matokeo ya mtu aliyewekeza. Alafu vile vile tunakuwa tunaweza tukatoa wimbo ambao ni side B, tunataka matokeo ya side A. Unaona, sababu unajua kuna side A na side B kwenye muziki. Yaani kwa mfano ukisikiliza Bakora, that's side A. Ni wimbo ambao ulivyokaa tu kimahadhi na video na investment yake imekaa ipelekwe kwenye media, ichezwe video, ufanyie show, majigambo, unaona. Lakini kuna wimbo kama Nimetekwa, kuna wimbo kama Kwa Nini, naongelea maisha yani ya uhalisia, ni vitu ambavyo mtu unasikia, una nani, sababu sanaa inaelimisha, inaburudisha, inakukanya, inaonya, vitu vingi, na ni biashara na ni utamaduni na ni sanaa, yani ni sanaa. So sometimes tunachanganya hivyo. So hip hop tumekuwa tunachanganya mambo mengi, mara huyu misingi, mara rap katuni. Kwa hiyo tunajigawa wenyewe kwa wenyewe. Somebody maybe is doing the divide and conquer thing, inatu affect. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kufanya ni kuapply professionalism. Uzuri na exposure, nilibahatika nikasoma nje pia, ni msikivu. Mimi nasikiliza mamenta wangu wote ni kina Balozi Dola Soul, Sama X na Zavara na KBC wa Kwanza Unit, na mimi nafundishwaga vitu na Chidi Benz, nafundishwa vitu na AY toka kipindi niko nje, akija tunakutana. So those are the people ambao they've been mentoring, sababu lazima ujue historia iliyopita yote ya kila kitu. Hata Dudu Baya ananifundishaga mimi vitu mara nyingi sana, unaona, na nakaa namsikiliza, na J Mo huwaga nakaga namsikiliza, unaona. Hao ni watu ambao wanakuwa hao. Professor J akipataga nafasi mara chache chache, ila Fanani ananifundishaga zaidi, Fanani wa KBC, wa HBC, Atbas ananifundisha. Kwa hiyo nakuwa nasikiliza wale wakongwe, vitu walivyopitia, changamoto zao na nini, and then Na mimi na apply vile ninavyovijua kutokana na exposure niliyoipata na kulisoma game pia. Lazima ujue kusoma game, lazima kuna kitu kinaitwa emotional intelligence. Sometimes kuna akili ya darasani na kuna ile akili ya kihisia ambayo ndio inaweza kusababisha ukajua jinsi ya kuishi na watu. Unaona, sasa watu wengi hawajui jinsi kuishi na watu, hawajui mbinu za biashara. Mimi nilibahatika nisome masomo ya biashara wakati niko chuo, so vitu vyote hivyo nakuwa najua jinsi ya kuvibalance, ndio vinanisaidia sana naweza kupush na kuweza na kujiongeza. Unaongeza thamani, unaonyesha thamani yako. Kwa mfano mimi naweza nikafika hapa nikasema okay, nikakuuliza kitu in advance kabla hujaniuliza kitu, ikasababisha nikakufungulia wewe wigo wa kuona okay kuna hiki hiki na hiki na hiki, lakini ningenyamaza maybe tungeishia kitu kimoja kuongelea. So vitu kama hivyo vinaongezeka. Mimi naweza nikafika kwenye kampuni nikamwambia bana, I have upcoming artists wako nyuma yangu, unaona, jua wewe umeniita mimi, lakini mimi na upcoming artists nyuma yangu, kwa nini usiniongezee milioni kadhaa hapo, afu mimi nitakuja na wasanii wanne? Unaona, ukimuita, kuna kipindi mimi nilibahatika nikawa manager wa Lady Jaydee kwa sababu ni binamu yangu, nilikuwa manager wake wa mpito. Mtu akiomba show Lady Jaydee, show yake labda milioni 12, mimi naambia nipe milioni 15, nitamleta Lady Jaydee anaimba, nakuja mimi mwenyewe Wakazi na rap, na nakuja na Dabo anaimba raga dancehall. Alafu kwanza tunaweza tukaibrand show ikawa inaitwa Family Affair. Kwa mimi hapo jamaa alikuwa anataka kutoa milioni 12 au milioni 10, anaishia kutoa milioni 15, alafu brand wise sisi tunamtengenezea kitu kikubwa kuliko kile ambacho nani. So ukijiongeza namna hiyo inakuwa tengenezea ile nafasi ya kuwa mbele ya wenzako, na vitu kama hivyo ndio nimekuwa navifanya toka nimerudi, na vile vile kuwa empower watu wa chini yangu inasababisha mimi nakuwa mkubwa pia.
Wakazi, corona ndio kwa mujibu wa serikali kwamba corona ndio inakwisha na kama mambo ambavyo yanaonekana. Je, umeplani nini kwa walaji wa muziki wako kuanzia sasa?
Yeah. Mimi hapa sasa hivi kwa sababu kumbuka ni kulikuwa kuna album ya compilation inaitwa 255 ambayo nimechukua wasanii wengi upcoming, nimeweka. Mimi na initiative yangu inaitwa Ukipewa Shavu Toa Shavu, which is more about youth empowerment. Na upcoming artists wengi hawapati fursa. Kuna watu wengi wana vipaji lakini hawapati fursa. So mimi nataka kutumia fursa ndogo nilionayo niweze kuwainua wasanii wa ambao wana upcoming, especially wale wa Team Mayai Nation ambao naimba kwa Kiingereza na Kiswahili, kitu ambacho na mimi nimekuwa nakifanya kwa muda mrefu. So that's one thing about I'll be doing. And then nilifanya show yangu ya Sauti za Busara ile mwaka huu mwanzoni, nilikuwa nataka nigeuze ile show nzima igeuze iwe kuwa live album. So I'll be making sure I'm mixing that na kuiandalia mazingira itoke. I think that will be the first urban live album Tanzania kuwa nayo. So I'm very excited about that. And then opportunities za kuperform live hapa na pale nitazifanya pia. And then kuna initiative ambayo tumeianzisha, not mimi anzisha, imeanzishwa na wasanii wenzangu ambao wanatokea Ukonga, na mimi I'm supporting it. Kuna kitu kinaitwa Ukonga Hood, unaona, ambao imeanzishwa na kina Shasho wale Walunduni walikuwa na kina Nikki Mbishi, na is trying to galvanize and mobilize and bring together unity, unaona, na mshikamano katika wasanii wote ambao wanatokea Ukonga, unaona, ambao wako kwenye sanaa ya ubunifu, creatives wote, kwa videographer, photographers, wanaochora, wanaoigiza, wanaorap, wanaoimba, wote producers, unaona, ili kuweza models, unaona, ili kuweza kuwa tunainuana wenyewe kwa wenyewe, sababu unainuka kwa kumuinua mwenzako pia. Na when we share ideas mule, na kuna wengine wanapenda hip hop alafu labda ni wanasheria, tuko nao kwenye group as well, so tunainuana wenyewe kwa wenyewe, elimu ya biashara ya muziki, jinsi ya kuwa professional na nini, na mtu kama mimi Nikki Stereo tuna exposure. And then of course kina watu kama kina Marco Chali, Beef Chali, Za Chali, wale wote nao wana majina makubwa. Tuna wakongwe wetu Ukonga kina KST wako kule, unaona Macdizo yuko Makadi Airport, sisi tuko tunakuclaim na nyinyi kama sehemu ya Ukonga wako huko, hata Soggy Doggy yupo. Ni watu ambao Wakongo wote tukiwaweka wote hao mule tukanani, tutainua sana eneo letu la Ukonga kisanaa pia. Kwa that's an initiative ambao we'll be doing. Na kukumbuka mimi vile ukiondoa kama ni solo artist, pia ni part of SSK, sisi sio kundi, ambapo niko mimi, Zaid, PDMC pamoja na Sijamoka. So tumekuwa tunaongelea kuhusu album, itakuwa inakuja very soon, I think album ya SSK as well. And then inshallah hapo mbeleni mambo mengine tutajua yanakwenda vipi.
Subscribe Mwananchi Digital.